Nikichaguliwa sawa, nisipochaguliwa sawa.
Nimedhoofika na nikaona aibu kwa ajili ya taifa letu la Kenya, kile ambacho kimetendeka kule AU.
Tunaanza na stori za AU ambapo kwa waziri mkuu Bwana Raila Odinga aliweza kubwagwa kwenye kile kinyang'anyiro ambacho kilifanyika kule Ethiopia, Addis Ababa. Kuanguka kwake Raila kunatokana na kutohudhuria ombi ambalo alikuwa ameambiwa na mtumishi wa Mungu Nabii Asheri.
Ni kwamba nimedhoofika na nikaona aibu kwa ajili ya taifa letu la Kenya, kile ambacho kimetendeka kule AU. Nataka sasa muone Mungu anasimamaje.
Nabii Asheri anasema kwamba alikuwa ameambia Raila asipokuja kwa madhabahu yake kuombewa ombi la moto basi hawezi.
Na mimi wakati walianza nilisema hapa neno, nikawaambia natafuta Mheshimiwa Raila akuje nimuombee ombi la moto. Hakuambiwa. Watu walidhani kwa ujuzi wanaweza chukua, kwa akili wanaweza chukua. Niliwaambia hata chukua mpaka akuje nimuombee ombi la moto.
Lakini baadaye Nabii Asheri alisema kwamba Raila alienda kwenye madhabahu ya Ezekiel, mahali ambapo Ezekiel alimhakikishia kwamba atapita, lakini akisema kwamba yeye mara ya kwanza alisema hawezi akapita.
Niliona wakati mmoja ameenda kwa mtumishi mwingine kule Mombasa, wameketi naye. Niliwaambia jana, mtu asiwe na mali ufikiria na kitu anaweza kupea. Mtu asiwe na mali ndio muone hapo ndio Mungu anaongea. Mungu anaweza ongea hata kwa mabati kama hii. Yesu alizaliwa mahali ambapo ni pachafu. Watu wakaona kwamba mtu akiwa na mali ndio mahali Mungu anaongea. Saa zingine
Basi tumeona baada ya uchaguzi Raila akaanguka. Basi Nabii Asheri anarai yule yeyote ambaye atakutana na Raila Odinga amwambia kwamba anamhitaji kwa madhabahu yake ili aweze akamwombee ombi la moto, ndiposa anga yake ifunguke na apate kile anachokihitaji.
Kuna kitu kingine kinaitwa ukoma. Kisipotolewa we hujui mahali yule aliyechukua mahali alienda kuombewa. Na ninasema na utanisikia mpaka wakati nitamtakasa ama awachane na chenye anatafuta. Ninajua Roho Mungu alininenea hilo jambo lipo.
Pia kuna video ambaye alikuwa anaombea kule Jacaranda, anasema kwamba watu walienda pale Jacaranda wakaombewa. Basi anasema kwamba maombi hayo hayakuweza kusikika.
Mimi nilimuita nilipoona juzi watu wanaanguka kule, sijui ni Jacaranda, sijui wapi, watu wanaenda prayers. Hakuna mtu aliyechaguliwa aende kuomba akasema anaenda kuombea mheshimiwa. Wanachagua watu walio na makola vizuri, watu ambao wanajulikana, ndio wale wanasema huyu atuombee, Mungu anaweza onekana. Niliwaambia mtafute makanisa haya madogo, hamkunisikia.
Kuna jambo ambalo anafaa afanyiwe lazima, lakini lazima avunjiwe madhabahu na kuondolewa kile kivuli ambacho kinamfunika kila wakati. Ni madhabahu haya inaweza vunjiwa kwa njia ya moto, ndipo sana anasema kwamba aje kwa madhabahu yake ili aweze akaombewa ombi la moto na kila kitu kitakuwa shwari kwa Mheshimiwa Raila Odinga.
Kwa hivyo kama uko pale na unajua Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na kuomba hata kama ana uchungu na udhaifu saizi, mwambie Nabii Asheri amekutafuta sana, na si tu kumtafuta.
Basi kuna huu ujumbe ambao pia alikuwa ametumia seneta wa Nairobi Honorable Edwin Sifuna akimwambia kwamba Honorable Raila Odinga aje akaombewe kwa madhabahu, lakini Sifuna akamwambia kwamba mzee yuko busy akifanya campaign pale. Basi huu ndio ujumbe.
Nimetumia honorable fulani, tuliongea naye wiki mbili zilizoisha, nikamwambia wiki tatu, nikamwambia nataka kumuona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Mimi nasema kweli, niko na ujumbe alionitumia, akaniambia huwezi mpata saa hizi, ako busy campaign. Nilimwambia hebu nimwambie akuje nimuombe kabla aende. Akaniambia no, niko na message ya kwamba mzee ako very busy, ako kwa campaign nje, hawezi patikana.
Msidharau roho wa Bwana kwa wadogo. Enyinyi matajiri na wenye vyeo, tukiwa hapa chini kuna neema kubwa na huwezi jua Mungu anaweza tumia nani. Naomba mwenye ananisikiliza, tafuta mheshimiwa akuje nimuombe. Na kuja kuhusu upande mwingine. Hebu dakika mbili nikuchezee. Mimi ni prophet na mimi nataka ujue, wacha kwenda nyuma sana.
Kumbuka kuweka alama ya subscription ili tuendelee kuleta mengi kuhusu yanayojiri. Asante.